Wa Mlimani TV, nikukaribishe katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha Jahara, ambapo katika kipengele hiki tunaongelea mambo mbalimbali, hususan mambo ya kibiashara, kiuchumi, kijamii na hata kiutamaduni. Siku ya leo utakuwa nami Neema Mlai, ambapo mada kuu mezani ni kwamba ni mitandao ya kijamii ni kwa namna gani inasaidia soko la biashara, hususan wakati huu wa janga la corona. Siku ya leo sitakuwa peke yangu, bali nitakuwa na mgeni kama mnavyomuona hapa. Karibu sana Bwana Magoti.
Asante sana.
Ningependa ujitambulishe, wewe ni nani na unafanya nini?
Okay. Kwa majina naitwa Dr. Shukrani Magoti. Kwa taaluma mimi ni mtaalamu wa afya ya ubongo, ni kansela, lakini kwa masuala ya biashara pia ni kiongozi kwenye kampuni ya biashara ambayo naisimamia kwa maana ya BF Suma Tanzania Limited ambayo makao makuu yake ipo Mlimani City, na kwa ofisi yangu mimi iko Mbezi, Mbezi ya Kimara, tunaita Mbezi Luis, kwenye jengo la benki ya NMB ghorofa ya kwanza. Pale ndipo ukifika ukisema nimekuja kwa Dr. Magoti utafika, takuhudumia. Kikubwa tunashughulika na watu wa aina mbili, tunashughulika na vijana na wafanyabiashara wote, lakini pia tunashughulika na watu wenye changamoto za afya. Sasa afya ni pana, kwa hiyo kikubwa sana tunatoa ushauri kwa masuala ya afya, lakini pia tunatoa ushauri kwa namna ambayo inamsaidia mtu aweze kuishi vizuri, kwa maana sasa hivi tuna changamoto sana ya mfumo wa maisha. Watu wengi wanapata magonjwa mengi ambayo yanawafanya wao kutoka kwenye misingi, wanajikuta wanakuwa maskini kwa sababu ya afya kuwa mbovu. Sasa hicho ndicho najishughulisha nacho, na kikubwa sana ni kuwasaidia vijana watoke kwenye hali ya utegemezi, vijana watoke kwenye hali ya kuwa wajinga, tunaita ujinga wa kisomi. Mtu amesoma bado anaomba shilingi 5,000, mtu amesoma bado hana chochote. Sasa tumekuwa tukiwatoa kwenye ule tunaita ukungu wa kutegemea kusubiria kuajiriwa. Kwa hiyo hicho ndicho ninachokifanya na vijana.
Asante sana Bwana Magoti. Tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu kama inavyosema ni kwamba tunaposema biashara kwa kutumia mitandao ya kijamii tunamaanisha nini?
Labda cha kwanza ni tunatakiwa tuijue jamii. Jamii ni muunganiko wa familia moja, ni ya pili, ya tatu inaleta jamii tunaita community. Lakini tunapoenda kwenye network ni mtandao, yani mtandao ambao unaunganisha mtu mmoja, mtu wa pili mpaka mtu wa tatu. Sasa mitandao ya kijamii namna ambavyo inaweza kuwasaidia watu kwenye changamoto hii ambapo tupo kwenye uviko 19. Kwa sasa hivi sehemu kubwa sana tunaepuka misongamano, mgusano, ile physical work, kukutana na mtu uso kwa uso. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi na watu ambao wanachotakiwa wakifanye kama wafanyabiashara, wanatakiwa wajue kabisa kwamba zamani tulikuwa kwenye industrial age technology, lakini sasa hivi tuko kwenye information age technology. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kinaenda kwa information. Sasa information kubwa, nadhani hata nyie Mlimani TV najua mtakuwa na kurasa zenu za mitandao ya kijamii. Kurasa zenu ina maana kwamba sasa hivi watu wengi sana wanatumia mitandao ya kijamii tofauti na zamani. Ukiangalia tafiti nyingi ambazo zinafanywa sasa hivi za watu duniani, unaweza ukakuta ni zaidi ya watu wengi karibia robo tatu ya dunia wanatumia mitandao ya kijamii. Sasa huwezi kuwapata tu kwenye redio, huwezi kuwapata kwenye TV, lakini kwenye mitandao ya kijamii utawapata. Hata leo hii kwenye hichi kipindi tunachokifanya ni rahisi sana mtu kufuatilia updates kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa kwa hali hiyo tu inatufanya sisi wafanyabiashara kujua kwamba tunawapata wapi watu. Kwa sababu mfanyabiashara mtaji wake mkubwa ni watu. Watu. Mfanyabiashara yeyote au tajiri yeyote duniani unayemuona leo hii, yeye alichofanikiwa kukifanya, amefanikiwa kuwaconvert watu, kuwachukua watu wamfate yeye. Amefanikiwa kuwapa mahitaji yao, amefanikiwa kuwagusa kwenye maisha yao. Sasa kwenye kuwagusa anawapata wapi? Sasa hivi watu wengi wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa kuwa wanapatikana huko, Tunachokifanya ni kuwafata huko wanakopatikana. Kwa kuwa mahitaji yao tunayajua, kwa hiyo tunawapelekea mahitaji yao huko huko wanakopatikana. Sasa kwenye mitandao ya kijamii tunachokifanya zaidi, tunafanya masoko. Nadhani kwa watu ambao wamesomea masuala ya masoko, tunafanya masoko. Unatangaza, matangazo yako yatawafikia wahitaji. Wahitaji watakutafuta na utafanya mauzo. Kwa hiyo kama kuna mfanyabiashara hapa ambaye anatutazama sasa hivi au mtu anayetegemea kuingia kwenye biashara, anatakiwa ajue tu kwamba ili uwe mfanyabiashara uliyefanikiwa unatakiwa kujua vitu vitatu tu. Kitu cha kwanza ni kuuza. Kabla hujauza lazima utangaze. Sasa unatangaza wapi? Kwa sasa watu wengi sana wako kwenye mitandao ya kijamii. Yaani hivi tunavyoongea kuna mtu ananunua bando ili aingie angalie taarifa. Anaingia Instagram, ataingia Telegram, ataingia Uyepo, ataingia YouTube, sijui unanielewa vizuri. Ataingia Facebook, ataingia Clubhouse kujadili kote huko. Anapoingia, anaingia kutafuta taarifa. Sasa tunapokuwa kwenye information age technology, watu wanatafuta taarifa. Kwa hiyo taarifa zinapikwaje kuwafikia walaji? Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kufanya biashara wananufaika. Lakini kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa maana ya wao kutafuta taarifa pia wananufaika. Kwa hiyo wapishi wa taarifa wanatakiwa wapike taarifa ambazo zitawanufaisha watu. Kwa hiyo mfanyabiashara leo hii anatakiwa ajue tu kutangaza. Itamrahisishia sana kwenye kuuza. Sasa kwa mfano kwenye janga hili la corona, tunachokifanya ni kutangaza. Mtu akihitaji, tutafanya delivery. Tutamsafirishia either kwa bodaboda, kwa bajaji au kwa taxi, na bidhaa zitamfikia. Yupo mkoani hivyo hivyo. Kuna watu wengi wanauza mapazia, wanauza viatu, wanauza vitu vingi sana. Kwa hiyo vyote hivyo tunachokifanya tunatangaza, then mtu akihitaji tunamfikishia kwa namna hiyo. Kwa hiyo kijana yeyote au mfanyabiashara yeyote anatakiwa atumie fursa ya mitandao ya kijamii. Kuna masomo wanafundisha watu wengi, wanaita digital marketing, kwamba sasa hivi tuko kwenye dijitali, wanafundisha digital marketing kwamba unawezaje kumpata mtu kupitia mitandao ya kijamii. Yeah.
Asante sana. Na katika maelezo yako umeelezea kwamba tunaweza kuingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook na wapi na wapi. Je, matumizi ya simu yana nafasi katika biashara za mitandao?
Ndio. Matumizi ya simu yana nafasi kubwa sana. Kubwa sana kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba watu wengi sasa hivi utawakuta kwenye mitandao ya kijamii. Yaani unaweza ukakuta asilimia kubwa ya watu ambao wako chuoni lazima wawe na email. Sasa email hawawezi waka sign in kupitia karatasi. Lazima wawe na vifaa ambavyo wanavitumia. Na vifaa ambavyo vinatumika ni kompyuta na simu. Sasa vyote hivyo ni vitu ambavyo vinawaconvert, vinawatengeneza wao kuwa sehemu ya jamii. Sasa mitandao ya kijamii ni sisi ambao tunaitumia, mimi, wewe na yule ambayo tunatumia mitandao hii. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo inatufanya kuwa kitu kimoja. Unapotangaza utawafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata gharama za matangazo zinaweza zikapungua kwa sababu tuchukulie tu mfano, grupu moja la WhatsApp linaweza likachukua watu 257. Sasa watu 257 unapotoa taarifa inawafikia watu 257 kwa wakati mmoja. Ukiwa na magrupu matano ni zaidi ya watu 1000. Sasa watu 1000 unaweza ukawafikia kwa muda mfupi tu, ukawa unasubiria oda. Kwa hiyo kipi ambacho unakiandaa ili kiwafikie walaji, hicho ndicho kitakufanya wewe uweze kufanikiwa.
Asante sana. Na je, mwitikio wa watu upoje? Huu mwitikio wa watu kwa swala la kutumia mitandao ya kijamii kwa biashara.
Mwitikio kwa sasa ni mkubwa tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa sasa kuna watu wengi naona wanaomba kutangaziwa, wanaomba Wanaomba kufanya matangazo kwa sababu watu wameanza sasa kuona. Wapo wale ambao walikuwa hawapendi kabisa smartphone, hawapo kabisa, wanasema hizi mimi siwezi kutumia smartphone, lakini biashara inamfanya aanze kutumia. Sasa huko ni kuitika. Alikuwa hataki kuitika, inabidi aitike kwa sababu analazimika kuingia kutangaza. Bila hivyo hawezi kupata wateja. Zamani kulikuwa kwa mfano tukiangalia serikali inaitumia sana SIDO kuwatengeneza wajasiriamali wadogo ambao wanakuwa na viwanda. Sasa wanaweza wakatengeneza bidhaa zao. Bidhaa zao watawauzia majirani. Itafikia muda majirani wana ile bidhaa, hawahitaji inayofuata. Anafanyaje sasa? Kinachofanyika, anajikuta tayari anakutana na mtu atamshauri, atamwambia sasa kama wateja umemaliza wa eneo hili, tafuta wateja mtandaoni. Huyu ambaye alikuwa hataki kuitika, anataka kufanya manually, anajikuta automatic ameingia kwenye kutumia mitandao ya kijamii. Sasa huo ni mwitikio ambao unawafanya watu wahame kutoka kwenye kufanya kawaida na kwenda kufanya kwenye digital. Yeah.
Asante. Na kwa mtazamo wako, nguvu ya Watanzania kwenye matumizi mazuri ya biashara mitandao hasa kipindi hichi cha corona ipoje?
Kwa sasa hivi nashukuru kwamba Watanzania kwa sasa wanaamka. Sitaki kusema kwamba bado wamelala. Naweza kusema wanaamka kwa sababu sehemu kubwa ukiingia kwenye simu leo hii utakuta kuna yale matangazo ya kuboost wanaita. Yaani ukiwasha data kuna tangazo linakuforce uliangalie mpaka litakapoisha ndipo unaweza kuendelea na jambo jingine. Sasa leo hii Watanzania wametoka kwenye kuchukulia vitu kawaida, wameanza kuchukulia vitu kwenye hali ya userious. Sasa hiyo tu kwa mwitikio huo unaanza kupunguza idadi ya watu ambao walikuwa wanatumia tu mitandao ya kijamii, wanatoa pesa, wananunua bando, wanaingia. Wanatoa pesa, wananunua bando, wanaingia. Leo hii tunaona kuna watu ambao wao wanatuma vichekesho tu. Yani ni mchekeshaji tu. Product yake, bidhaa yake ni kuchekesha watu. Watu wanaingia kweli, anaingiza pesa. Yeye anachekesha tu, ukiingia na unaingia kwa kuangalia leo fulani ametuma kichekesho gani, unaingia unaangalia. Sasa hivyo ni sehemu ya vitu ambavyo sisi tunaita ni chakula, watazamaji ni walaji. Kwa hiyo sasa tofauti na zamani kidogo ambapo mtu ulikuwa unaweza ukachekesha ukatumia nguvu kubwa lakini usiwafikie watu wengi. Sasa hivi unafanya jambo zuri na uwezo wa kuwafikia watu wengi na ukawa popular, ukawa maarufu kwa muda mfupi. Ndio sababu sasa hivi unakuta mtu yeyote akijua yeye ana nini, afanye nini, inamrahisishia sana yeye kufahamika na kuwa bidhaa ambayo inatafutwa muda wowote.
Asante. Na je, unadhani serikali inatakiwa ifanye nini katika kuweka mazingira mazuri haswa kwa biashara hizi za mitandaoni?
Serikali nashukuru kwamba tayari tuna regulator, tuna mamlaka ya udhibiti. Tayari ipo TCRA ambao wanapambana sana, wanajitahidi sana, wanafanya vizuri kwa sababu uhalisia ni kwamba kitu chochote kinapokuja kwa maana ya mabadiliko, chochote kinapokuja kubadilisha lazima na serikali ijiandae. Kwa maana ya sasa hivi nadhani unaona kuna wimbi kubwa, wapo ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, wanapotosha, na wapo ambao wanatumia mitandao ya kijamii vizuri. Sasa serikali yetu sikivu ambayo tunaielewa, tukiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, sehemu kubwa waziri aliyepo, waziri mwenye dhamana ni mtu ambaye ni msikivu, yuko tayari kuwasikiliza watu, yuko tayari kuwasikiliza wafanyabiashara, hasa watu ambao ni wabunifu. Sasa kila kunapokucha watu wanabuni vitu vipya. Sasa serikali inachotakiwa kufanya ili kuwawezesha watu, iwe tayari kuendelea kuwasikiliza.
Kuwasikiliza itatengeneza chumba au room ya kuingia kwenye makubaliano, lakini usipowasikiliza inaweza ikapelekea wao kuamua kufanya kwenye njia nyingine ambayo inaweza ikaleta madhara kwa walaji, kwa sababu tofauti na zamani kidogo, sasa hivi ni rahisi mtu anaweza akavujisha picha mbaya ikasambaa kwa haraka, tofauti na ilivyokuwa zamani. Lakini tunashukuru kwamba wale wote ambao wanatumia vibaya mara nyingi tunaona hatua zikichukuliwa dhidi yao, na wale ambao wanatumia vizuri tumeona wakiwa wananufaika, na wapo watu wengi sana ambao wanatumia mitandao ya kijamii vizuri na wamefika mbali. Mfano mwingine ni mimi mwenyewe. Mimi kipindi hiki nimetoka hapa, nikimaliza kipindi hapa nitaenda sehemu nyingine kufanya kipindi. Sasa wakati huo asubuhi saa 12 nimemaliza, nimetuma matangazo, nimeweka matangazo, sionani na mtu. Mteja akihitaji atapiga simu, atahudumiwa, kwa sababu namba nilizoweka, nimeweka namba za mtu wa ofisini, atamhudumia na bidhaa zitamfikia. Kwa hiyo huo mfumo unanisaidia mimi kuingiza pesa, kuingiza kipato na kufanya majukumu yangu ya kawaida, huku nikiwa sigusani na watu, sipo kwenye mizunguko ya kawaida. Kwa hiyo tunachokifanya, mtu atachukua bidhaa, atampelekea muhitaji alipo. Muhitaji atachukua, ataitakasa kwa vitakasa na atachukua, ataendelea kutumia kama kawaida. Kwa hiyo kwa mfumo huo tunasaidia kutoka kwenye kuambukizana pengine, kwa sababu maambukizi ya changamoto ya corona ni makubwa. Labda nikomee hapo.
Asante. Mtazamaji, nikukumbushe hii ni Jahara ambapo ni sehemu ya kwanza, na mada kubwa mezani ni mitandao ya kijamii, ni kwa namna gani inasaidia soko la biashara hususan wakati huu wa corona. Upo na mimi Neema Mlai, lakini pia tuko na Bwana
Shukrani Magoti.
Shukrani Magoti. Tukikaribia kumalizia malizia ni kwamba ni changamoto gani ambazo umeshakutana nazo ukizingatia wewe ni mmojawapo watu ambao wanafanya biashara za mitandaoni? Ni changamoto gani umeweza kukutana nazo?
Changamoto kubwa ambayo labda niseme changamoto nyingi ni za kawaida. Mi huwa naita changamoto mahitaji. Changamoto kubwa ni wale watu ambao tunawaita wezi wa mitandaoni. Yaani unaweza kuwa unafanya biashara, lakini kuna mtu mwingine sio mfanya biashara, akatangaza kama wewe na akataka kufanya kama wewe na akatapeli watu. Kwa hiyo utapeli pia upo mtandaoni. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mimi naiona, mbali na hizi changamoto za watu kupoteza simu na kukosa mawasiliano yako, lakini changamoto kubwa ni watu ambao wanaitumia mitandao vibaya kuwatapeli watu. Wanapunguza uaminifu kwa wateja wetu. Lakini kwa kuwa wengine tayari tupo certified, ni rahisi mteja anakuamini. Changamoto kubwa ni hiyo, kutokuaminiwa. Kwa hiyo ukiaminiwa ni rahisi sana kufanya vizuri.
Asante. Na wito wako kwa Watanzania ni nini?
Watanzania wanatakiwa wafahamu kwamba dunia imebadilika. Tunatakiwa twende na mabadiliko ya dunia. Sasa hivi tuko kwenye mfumo wa kupeana taarifa. Hatupo kwenye mfumo wa uzalishaji tu, tupo kwenye mfumo wa taarifa. Kwa hiyo mfumo huu wa taarifa, wanatakiwa watumie vizuri taarifa wanazozipata na taarifa ambazo wao wanatakiwa kuzizalisha ili watu wengine wazipate.
Na shukrani sana kaka Magoti.
Asante sana.
Mtazamaji, na hivi ndivyo tunavyohitimisha, tunavyofika mwisho wa Jahara sehemu ya kwanza ya Mlimani Leo Asubuhi. Nikukumbusha ulikuwa nami Neema Mlai, lakini pia tulikuwa na Bwana Shukrani Magoti. Nikuombe uendelee kuwa nasi katika sehemu ya pili ya kipindi cha Jahara ambapo utakuwa naye Francis Mwacha na ambapo atakuingiza katika kipengele cha michezo na burudani. Asante kwa kuwa nasi na hii ni Mlimani TV.